Ambao wanaingia makanisani, lakini wale ambao tunaingia misikitini bila shaka, na tunakuwa tunashirikiana na Mheshimiwa Rais katika misikiti mbalimbali, tunaswali naye na anazungumza na wananchi na analisisitiza jambo hili la uwepo wa amani, utulivu na mshikamano, kwani haya ndiyo ambayo yametuleta hapa ulimwengu huu. Hayo mengine yote ni mambo ya kupita, lakini kuweko na haya mambo ya amani, utulivu na upendo ni mambo ambayo pia yatatufikisha kwa Mwenyezi Mungu tukiwa tuko salama. Na wale viongozi wetu basi, na wao Mheshimiwa na mkoa akiwatolea wito wa kuweza nao kudumisha amani, mshikamano na upendo ili kuona kwamba nchi yetu ya Zanzibar, nchi yetu ya Tanzania inapata maendeleo na wengine waje kuiga kama ilivyokuwa zamani, na msemo unaosemwa Zanzibar ni njema, atakaye aje. Na hivyo ndio ukaona kwamba kundi kubwa la wageni wamekuwa wakija hapa na mikutano mbalimbali ya kimataifa imekuwa ikifanywa hapa visiwani Zanzibar. Ni nchi ambayo ni yenye amani, mshikamano na upendo. Kwa hiyo viongozi mbalimbali wanakuja hapa katika visiwa vyetu vya Zanzibar kuja kufanya mikutano yao ya mikakati mbalimbali ya kimaendeleo ya kitaifa na kimataifa, ili kuona kwamba utulivu tuliopata hapa basi ni jambo la kuiga na tulipeleke katika nchi zetu zile nyingine ambazo nazo ziige. Kwa nini Watanzania wanaishi vile? Kwa nini Wazanzibari wanaishi vile? Pamoja na kwamba na wao pia wana mfumo wa vyama vingi kama zilivyo nchi nyingine, lakini wao mbona huwaoni kulumbana? Wanafanya kazi zao, wanashirikiana, wanakula pamoja na wanaendelea pamoja katika sekta mbalimbali za serikali. Pia wanafanya kazi wakiwa katika mirengo tofauti tofauti, lakini hakuna bugudha yoyote ambayo imekuwa ikipatikana kutokana na kwamba pengine wewe uko hivi na yule yuko vile, basi tusiwape ushirikiano. Hilo jambo hilo halipo. Kwa hiyo ulimwengu wote waje hapa visiwani Zanzibar, waje nchini Tanzania kuja kuiga vile ambavyo tumekuwa tukiendelea sisi tunachokifanya hapa, kuona kwamba wananchi wote wanakuwa kitu kimoja, tunaswali pamoja, tunashirikiana pamoja, tunakwenda katika shughuli zetu mbalimbali pahala pamoja, na hakuna bugudha yoyote, si matusi ambayo yamekuwa tukiyapa nafasi, hali kadhalika na yale mambo ambayo yote ambayo yangesababisha uvunjifu wa amani, basi yale ni mambo ambayo hayana nafasi katika nchi yetu hii ya Tanzania na Zanzibar kwa ujumla. Kwa hiyo Zanzibar imekuwa kivutizi kwa viongozi mbalimbali wa nchi mbalimbali ambao wanakuja kufanya mikutano na makongamano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Mpenzi mtazamaji ambaye unafungua sasa chombo chako cha habari, iwe ni redio ama televisheni, ni kwamba matangazo yanakujia moja kwa moja kutoka hapa kisiwani Pemba, na tuko katika mapokezi makubwa ya kihistoria ya kumpokea mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi CCM visiwani Zanzibar, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi hapa kisiwani Pemba, na tayari ameshateremka ndege na tayari ameshakagua burudani mbalimbali, na hivi sasa kilichobaki ni kuweza kwenda kusalimiana na wananchi ambao wamejitokeza katika maeneo rasmi ambayo yamepangwa kule maeneo ya Chanjaani, ni karibia kilomita 1.5 kutoka hapa airport hadi pale Chanjaani. Pale Mheshimiwa Rais atakuwa katika gari la wazi na wananchi waliojitokeza pale wataweza kumuona, ama wale ambao wako katika televisheni zao basi wataweza kumuona live live na kuona kwamba huyu ndiye mgombea wetu, huyu ndiye ambaye Chama cha Mapinduzi kimemteua kugombea urais wa Zanzibar kwa muhula mwingine tena, na huyu ndiye ambaye tulimpa kazi na huyu ambaye tumemuongeza kazi. Na hitaji letu sisi ni kuona kwamba tunazidi kuendelea na pale ambapo tulipaanza, sasa tunapiga hatua mbele zaidi, na Zanzibar inakuwa ni nchi ya kivutio kwa mataifa mengine ambayo hayajapata kuwa na amani kama hii na ambayo hayajapata kuona shughuli kama hizi zikifanyika hapa kwetu visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, bila kumsahau Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani naye ni miongoni mwa wale ambao wameifanya Tanzania kuwa ni nchi yenye kung'ara. Kumbuka katika filamu iliyopita ile ya Royal Tour, Imezidi kuitangaza nchi ya Tanzania vivutizi mbalimbali vya utalii, lakini si tu vivutizi vya utalii, kuona amani ambayo imetawala katika nchi ya Tanzania ndani ya nchi hizi zetu za Afrika Mashariki na Kati. Na tunaona mikutano ya kutafuta amani kule Kongo inafanyika hapa nchini Tanzania, kutafuta amani katika nchi zikiwemo zile nchi za Mali pale ambapo nako kulitokea titivula hapa na pale Senegali, pia wamefika katika nchi ya Tanzania kuja kuangalia ni kwa namna gani wenzetu walifanikiwa, lakini na sisi tupate ushauri kupitia kwa viongozi hawa wa Tanzania ili nchi zetu tuweze kuziweka nchi zenye kupoa na nchi zenye kuwa na amani na nchi ziwe kuwa na upendo, na wananchi wetu basi waweze kufaidika na uhuru wa nchi zao, kwani Afrika nchi zote ziko huru, lakini bado kuna nchi ambazo pamoja na uhuru wao ni nchi ambazo haziko katika ule mustakbali mzuri wa kuona hii ni nchi kweli ambayo ina uhuru. Kwa hiyo kuja kwetu hapa nchini Tanzania, nchi zetu ya Tanzania ni nchi ambayo ni nchi ya mfano tokea kiongozi wa kwanza hayati Julius Kambarage Nyerere alipoiweka nchi hii katika amani, uhuru mwaka 61 kwa kule Tanganyika, na mwaka 64 marhum Abedi Amani Karume hapa Zanzibar. Pia nayo imekuwa ni wigo, manake na muungano ambao tunao kwa sasa ni watu wengi walijaribu kuweka muungano kama huu lakini hawakufanikiwa. Hata kule Ulaya kuna muungano kama wa Sovieti nao umesambaratika. Kuna muungano wa Ujerumani Mashariki na Magharibi pia nao umeharibika. Kuna muungano pia wetu wa Afrika Mashariki ulikuwepo, lakini nao ukavunjika. Lakini muungano wetu wa Tanzania, namaanisha hapa Tanganyika na Zanzibar, bado umedumu na nchi inaitwa Tanzania. Hilo ni kusema kwamba sisi ni wigo kwa mataifa mengine ya hapa ulimwenguni kwamba waje kwetu kuiga. Manake tunaona mataifa yaliyoendelea kama vile Marekani, mataifa ya Uingereza, lakini nao chini kwa chini pia tunaweza kusikia kwamba kuna mambo ya hapa na pale. Sasa mambo kama hayo si mambo ya kuweza kusema kila mtu mimi natamani labda nikaishi wapi nikaishi wapi. Hapa Zanzibar panatosha, hapa Tanzania panatosha. Kwa hiyo njoni Zanzibar, njoni mshirikiane na sisi wale ambao hawapo hapa kuona kwamba Zanzibar yetu inasonga mbele chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa kauli zake mbiu kwamba yajayo yanafurahisha, yajayo ni neema tupu, na neema sasa imekuwa ni zaidi kwa kile ambacho tumekiona kwa hivi sasa chini ya uongozi wake Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ama kwa hakika ni rais ambaye ni mwenye kupigiwa mfano katika viongozi mbalimbali barani Afrika kutokana na kile ambacho amekifanya hapa visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Manake huwezi kuweka mkutano pahala popote bila kuweza kuyataja mapinduzi matukufu ya Zanzibar na bila kuwataja viongozi ambao wamepita hapa visiwani Zanzibar, huwezi kukosa kuwataja. Hii ni kusema kwamba sisi ndiyo ni mfano na sisi ndiyo tulioendelea, na basi wale ambao wamekosa amani kama hii ambayo ipo visiwani Zanzibar waje kutuiga, waje hapa kuja kutuona na ni namna gani waweze kufanya kule kwao, na mipango mbalimbali ile ambayo itawezesha wananchi kuwa kitu kimoja, wananchi kuwa pahala pamoja, wananchi kuwashirikisha katika mipango mbalimbali ya serikali na kimaendeleo. Manake bila ushirikishwaji huu maendeleo yaliyopo sasa huwezi kuyapata. Tumeshuhudia katika shughuli mbalimbali zile kama ujenzi wa barabara ama na miundombinu mengine, wananchi wa maeneo yale wao ndio wamepewa kipaumbele kuweza kupata ajira katika shughuli zetu zile zile katika shughuli zetu mbalimbali ambazo sasa bado wakati tunazungumza hili na lile ili kuona hapa tuna kwenda katika maeneo ya Chinjani, ni vyema na heri kuweza kuzungumza na wananchi mbalimbali ambao tuko nao bado hapa airport, kuweza kuzungumzia ni kwa namna gani basi wameweza kuyaandaa haya Kuyaona ule maandalizi ya hii shughuli ilivyokuwa na mapokezi vile ambavyo yamekuwa. Hapa kuna ndugu yangu, lakini kwanza atajitaja naye jina lake, anaitwa nani?
Mimi naitwa Suleiman, ni mwandishi wa habari pia mwandamizi. Kimsingi kwanza leo nimefurahi kwa sababu ukiangalia mapokezi ya mgombea wa nafasi ya urais kwa Chama cha Mapinduzi ni mara ya kwanza nakuja hapa kisiwani Pemba baada ya kupata nafasi ya kuteuliwa na mkutano mkuu kwa kama mgombea pekee ya nafasi ya urais kwa hapa Zanzibar. Na nimepata nafasi ya kujionea namna ambavyo Wapemba waliofurika kwa wingi hapa katika uwanja wa ndege, na hii inaashiria mambo mazuri na makubwa ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyafanya katika kipindi hiki cha miaka 4. Tunafahamu moja ya mambo ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa akiyazungumza kwa upande wa Pemba ni kukifungua kisiwa cha Pemba ya katika kampeni, na tumeshuhudia pia katika mikutano kadhaa nini ambacho amekifanya, na inawezekana ndio sababu ambayo leo hii Wapemba wamekuwa wengi sana hapa kiwanjani. Tukiangalia moja mambo ambayo kisiwa cha Pemba ilikuwa ikikabili kama changamoto ilikuwa swala kwanza ni swala la chakula. Bei ya chakula ilikuwa kubwa ukilinganisha na Zanzibar. Lakini vile vile pia tunafahamu swala la mafuta. Ukiangalia katika miaka ya nyuma, Unguja na Pemba bei za mafuta zilikuwa mbili tofauti, kama ilivyo kwa mikoa ya wenzetu kule Tanzania bara. Bei ni tofauti kulinganisha Dar es Salaam na Tanga, Tanga na Arusha na maeneo mengine. Dr. Hussein Ali Mwinyi kuweza kulitambua hilo na katika kutimiza azma yake kufungua kisiwa cha Pemba, kwanza amehakikisha bei ya mafuta inakuwa sawa sawa na ile ya Unguja, moja ya jambo la kipekee na halijawahi kutokea. Lakini vile vile pia kuhakikisha kwamba kurekebisha bandari ya Mkoani ambayo ndio bandari kubwa kwa hapa kisiwani Pemba. Amewezesha sasa meli kubwa moja kwa moja kutoka nje ya nchi zinaweza kutia nanga hapa kisiwani Pemba. Faida yake ni nini? Jambo la kwanza, imesaidia kufungua uchumi wa Pemba, na maanisha kwamba bidhaa kama za vyakula na nyinginezo zimeshuka bei. Leo hii Pemba ilikuwa ikinunuliwa 2700, 2500, sasa hivi 2000 na 1500. Kwa mfano kuna baadhi ya maeneo kama Maziwa Ng'ombe ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa zaidi kwa upande wa vyakula, vilikuwa bei kubwa. Tumepita juzi, tumeshuhudia vyakula vimeshuka bei kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini vile vile pia katika azma yake kufungua kisiwa cha Pemba ameweza kufungua mtandao wa barabara. Hivi sasa Pemba kwa sasa ukilinganisha na miaka iliyopita ni maeneo mawili tofauti. Kwa mfano ukitembelea maeneo kama Maziwa Ng'ombe, na maanisha Micheweni, Maziwa Ng'ombe, Micheweni, Kiuyu, Micheweni, Shumba mjini, maeneo mengine ya Vyamboni, Shumba Vyamboni, sambamba na maeneo mengi hapa Pemba, nayo pia kwa kiasi kikubwa zaidi yameweza kufikiwa na mtandao wa barabara. Ameweza kuifanya kwa ukamilifu zaidi, na hilo ni dogo tu. Hali kadhalika kwa upande wa mabodaboda, Pemba amenufaika zaidi ya bodaboda 1500 hapa Pemba wamepewa vijana na zimeweza kusaidia kwa kiasi kikubwa zaidi katika kujikwamua. Kuna baadhi ya bodaboda ambao tupata nafasi ya kuweza kuzungumza nao pale mkoani, wametueleza kuna wengine hawakuwa na kazi, lakini leo hiyo na uwezo wa kulaza mpaka 30,000 kwa siku. Ni jambo la kipekee kabisa. Hali kadhalika pia tumeshuhudia pia wako bodaboda ambao walikuwa wakiendesha pikipiki za matajiri, hela yote ambayo alikuwa anaipata kwa siku anapeleka kwa matajiri. Leo hii fedha yote ni ya kwao, na wengine mikopo wameshamaliza, pikipiki zimebakia kwa zao. Dr. Hussein Ali Mwinyi awape nini tena watu wa kisiwa hiki cha Pemba? Lakini kama haitoshi, kwa mara ya kwanza kabisa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameandika historia katika kisiwa cha Pemba kwa ujenzi wa nyumba za madaktari za kipekee kabisa pale mkoani. Familia zaidi ya 73 zinakaa pale, na cha kufurahisha zaidi wanakuja wao na nguo zao, kila kitu kipo pale. Nimekwenda kwa jicho langu, nimeshuhudia mpaka jiko la kupikia wamewekewa pale, TV iko pale, showcase nzima iko pale. Ni jambo ambalo halijawahi kutokea, na ni hospitali ya kwanza kabisa kuwa na nyumba za kisasa kwa Zanzibar hii. Ameamua aanze hapa Pemba. Vile vile kuna kiwanda cha kusanifu minofu ya samaki kaskazini kule. Sasa hivi ujenzi unakakasaa kuendelea taratibu. Hali kadhalika kuna kiwanda cha mwani ambacho muda sio mrefu nacho naamini kitakamilika na kitaanza kazi, kitaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa zaidi kwa wananchi hasa wa Pemba ambao asilimia kubwa ya wakina mama hawa wanajishughulisha na masuala ya kilimo cha mwani. Ina maana kitawasaidia kwa kiasi kikubwa zaidi katika kujikomboa ili kuwezesha mwani uweze kupanda na hatimaye pia nao iweze kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo tunapozungumzia mambo ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyafanya hapa Pemba ni mengi mno, na tunaweza tukakesha mpaka asubuhi bado hatujayamaliza.
Wewe ni mwandishi wa habari na umepita huku na kule, lakini kuna mito mbalimbali na mabango mbalimbali kwa kizungumza kwamba tulimpa kazi akafanya kazi, sasa tunamuongezea kazi. Hii unaitafsiri vipi?
Kimsingi kuna ujumbe hapa, alafu tunaendelea.
Unajua kwa kiasi kikubwa zaidi Dr. Hussein Ali Mwinyi alipewa kazi katika kipindi cha mwaka 2020 na alipewa ilani ya Chama cha Mapinduzi, akaambiwa fanya hiki kwenye barabara tunataka kilomita 200, kwenye madarasa tunataka madarasa 2000. Sijui katika masuala ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi sambamba na maeneo mengine, huko kote amefanya kwa ukamilifu. Kwa mfano madarasa amepita hata maelekezo ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ilimtaka zaidi ya madarasa 2000, na maanisha kwamba vyumba pamoja na skuli chache, yeye ametuletea skuli. Tena sio skuli tu, skuli za ghorofa. Maana kuna mambo mawili. Kuna skuli alafu kuna skuli ni vitu viwili tofauti. Kwa skuli za ghorofa. Na umemsikia wakati anafungua shule ya Konde, alitoa wito kwa waandaaji wa ilani kwamba katika kuelekea uchaguzi mpya huu wa mwaka 2025, naomba waandishi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi wanapokwenda kuandika mahitaji ya shule wasiniandikie shule za chini, nataka ghorofa tu kwenda mbele. Sio, umeshanielewa? Na maanisha kwamba sasa anataka kuweza kubadilisha kisiwa cha Pemba kwa kiasi kikubwa zaidi na Zanzibar nzima kwa ujumla.
Na basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa shirika la utangazaji la Zanzibar ZBC, huyo ni kijana wetu Suleiman ambaye kwa naye alikuwa kidadavua hili na lile kutokana na kile ambacho nilikuwa namuuliza kutokana na mapokezi haya. Mimi Juma Musa nilikuwa nipo hapa airport. Sasa nakupeleka kwa mwenzangu Jitihada Abdallah ambaye yuko katika maeneo ya Chachani pale kule. Kama nilivyokuambia hapo awali kuna